Kesho wananchi wa jiji la Arusha wanatarajia kuiaga miili ya watu 9 wakiwemo wanafunzi 8 ambao walifariki katika ajali ya gari ya shule ya Gati ambayo ilitokea maeneo ya mtaa wa Engo Sengiu, kata Sinoni, jijini Arusha, ambapo wanafunzi ambao walisombwa na mafuriko hayo ambao jana walikuwa wanaendelea kutafutwa walipatikana 6, ambapo mmoja mpaka jana hakupatikana, lakini leo majira ya saa 9 amepatikana na kufikisha idadi ya maiti sasa kufikia wanafunzi 8. Vile vile miongoni mwa hao 9 yupo bwana mmoja ajulikanaye kwa jina la Brian, mkazi wa Sombetini, ambaye siku ya tukio alikuwa anajaribu kuwaokoa watoto hao, lakini maji yakamzidi yakamsomba na kisha kusababisha umauti wake. Akizungumza, mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Felician Ntahengerwa ametoa ratiba kwa wakazi wa jiji la Arusha kwamba siku ya kesho kuanzia majira saa 2 asubuhi miili ya wapendwa hao 9 itaagwa katika viwanja vya Sinoni jijini Arusha.
Kama tulivyowajuza jana, kufikia jana tulikuwa tumepata miili 8. Ulikuwepo mwili mmoja ambao tulikuwa tujaupata, lakini tunamshukuru Mungu leo majira ya saa 9 saa 10 tumeweza kuupata ule mwili wa Patricia Emmanuel, binti ambaye katika familia yao wamepotea wawili. Kwa hiyo zoezi zima la uokoaji tunaweza kusema limehitimishwa leo. Lakini kwa mipango ya serikali tunashukuru, tuliunda kamati ndogo ambayo imeendelea kuratibu zoezi hili na sasa hivi wamekamilisha. Katika kuunga mkono au katika jitihada za serikali za kuona kwamba tunawastiri ndugu zetu hao waliopoteza maisha, serikali imeweza kufanya mambo kadha wa kadha, ikiwepo ni pamoja na kuandaa eneo kama hili la maziko ambao tumegharamikia viti, meza, lakini serikali itatoa magari 9 kwa ajili ya miili yote 9 kuhakikisha kwamba wanafikishwa mahala popote ambapo wameamua kwa ajili ya kustiri miili hiyo. Tumesikia kuna wengine wanaenda Mbeya kule Kyela, kuna wengine wanaenda Sanya Juu, kuna wengine wanaenda Gonje kule Same, na wengine wanaenda mahala popote. Serikali itagharamikia usafiri wote kuhakikisha kwamba ndugu zetu tunawastiri kwa heshima zote zinazostahili kama wanadamu. Lakini vile vile serikali imetoa mkono wa pole kwa ndugu zetu waliopoteza maisha zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 14. Lakini kwa namna ya pekee vile vile serikali kwa kushirikiana na familia shule, uongozi wa shule, vile vile tunagharamikia majeneza yote 9 kwa ndugu zetu waliopoteza maisha. Lakini kwa namna ya pekee serikali inapenda kutambua mchango mkubwa wa ndugu yetu Brian Tangire ambaye kwa kweli alifanya kazi kubwa, kazi ya kizalendo ya kuokoa ndugu zetu wale watano ambao tumeona wako hai, lakini kwa bahati mbaya sana naye akajikuta anapoteza maisha. Kwa kweli tunashukuru, hatusemi tunashukuru, lakini tunaona ni moyo wa kizalendo aliouonyesha wa kutoa maisha yake kwa ajili ya wengine. Ni sadaka kubwa sana, na sisi kama serikali hili jambo limetugusa sana, tukaona hii familia tutafanya jambo la kipekee kidogo. Mkono wetu wa pole utakuwa ni mzito kidogo, pengine ndugu yetu aliacha mke, watoto au wazazi. Kwa hiyo tumeamua kumtafutia at least milioni 5 kwa ajili ya kusupport kama alikuwa na watoto au mke au wazazi, kwa ajili ya kuendesha au kutatua matatizo madogo madogo kwa kipindi ambacho amewaacha hawajajiandaa. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kifupi, Hii ndio taarifa ambayo tumeipata, lakini kesho asubuhi tunatarajia kuaga hii miili katika eneo hili la viwanja vya sekondari ya Sinoni, eneo hili la wazi, kuanzia saa 2. Tunatarajia zoezi letu linaweza kukamilika saa 6. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi na wakazi wote wa jiji la Arusha wajitokeze, tuje tuwasindikize ndugu zetu hawa katika safari yao ya mwisho, na tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwarehemu na kuweka mahali pema peponi. Amen. Yeye ni mkazi wa Sombetini. Mkazi wa Sombetini.
Na mmemtambuaje?
Kuna ndugu zake wameshakuja kumtambua. Na kuna baadhi ya watu kipindi kile alivyokuwa anaokoa walikuwa wanamfahamu. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kumtambua. Na anakaa sio mbali sana na eneo hilo. Unajua kwenye tukio kama hili mnaweza mkawa msiwe na taarifa sahihi, lakini baada ya kuokoa na baada ya kuainisha taarifa ambazo tulikuwa nazo tumekuja kugundua wako 9. Ikiwa na maana ya kwamba wanafunzi wa shule husika walikuwa ni 8. Walikuwa ni 7, lakini kuna mwanafunzi mmoja ambaye matron wa hiyo shule alikuwa ni mwanae. Kwa hiyo ndo wanafanya hiyo idadi ya 8, lakini na huyo ndugu yetu Tangire ndo anafanya na kwa idadi ya watu 9.